Yes, ni aje kama kaa. Karibu sana kwa ulimwengu wa stori za burudani. Big shout sana kwako ambaye umekwisha subscribe. Kama bado huja subscribe, ni kusitu bonyeza hapo neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Itaweza kuwezesha kupata taarifa zote za michezo na burudani kama hizi hapa, stori za ulimwengu zote unazipata hapa, si ndivyo? That's true man, call me BM36 Young Baddest man, you know what I'm saying. By the way, pia leo ni sikukuu ya kuzaliwa, kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Diamond Platnumz ambaye amefanya mengi sana sana katika nchi yetu, hasa katika mziki wa Bongo Flava. Ameajiri vijana wengi sana katika tasnia mbalimbali. So tumpongeze Diamond Platnumz kwa leo anatimiza miaka yake kadhaa ambayo nitakwambia hivi karibuni. So tumpongeze kutokana na issue ambazo zinaendelea. Nifuatia kwenye akaunti yake ya Instagram Diamond Platnumz, sijaona akijiwishi, kaposti tu picha, labda mama yake Dangote, mama Diamond Platnumz ndo amemposti Diamond akiwa mdogo, akaambia happy birthday mwanangu, na akaposti wimbo wa Diamond Platnumz ule happy birthday. Diamond tu akareply kupitia Insta story yake, lakini haja comment chochote kuhusiana na yeye kwamba eti issue ya P Diddy, hapana. So Diamond Platnumz yeye anatimiza jumla ya miaka 35, amezaliwa mwaka 1989 tarehe 2 Oktoba. Amezaliwa Tandale, Dar es Salaam. Diamond Platnumz huyo anatimiza miaka 35 yake. Kazaliwa Oktoba 2, 1989, kazaliwa Tandale, Dar es Salaam. Kwa hiyo ni noma, so poa. Ana watoto, ana mtoto Latifa Dangote, Dylan Abdul Nasib na wengine wengi. So na wengine ambao hapa ambao hawajawekwa wazi hapa. So big shout out to Diamond Platnumz by the way, ambaye anatimiza miaka 35. So anakimbilia uzeeni sasa. Wewe utajiri utakuja Diamond au? By the way, pia utakuwa unafahamu kuhusiana na issue ya yeye kusingiziwa kwamba alienda kule kwa P Diddy akaliwa kiboga, kitu ambacho nafikiri sio cha kweli. Kwa nini sio cha kweli? Lukamba ameachia ngoma yake inaitwa P Diddy, na ukweli wote upo katika ile ngoma ya Lukamba P Diddy ambayo inaitwa P Diddy. So ukitaka kujua ukweli wote uko katika ngoma kwake ya Lukamba Official ambayo imetoa siku ya jana, ambayo inafanya vizuri sana na sasa hivi na jumla viewers 55,000 na iko namba 26 on trending, inafanya vizuri sana. By the way, vitu ambavyo amezungumza katika hiyo ngoma, amesema kwamba kwenda kuuliwa ila Swizz Beatz ndio ambayo alisaidia, lakini P Diddy waliona kwamba ni washamba wa movie sana mpaka waenda kaangalia movie. Kwenda kuangalia movie ndio kugeuziana kiboga kweli. Anyway, lakini Lukamba alikataa akasema kwamba hajapakwa mafuta. Vesi zote hizo zinapatikana kwenye wimbo wa Lukamba P Diddy ambao unafanya vizuri sana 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 sana. By the way, story nyingi sana kuhusiana na Mondi, so ukweli wote uko pale kwa Lukamba ambao ngoma ameachia. Kwa hiyo amezungumza kila kitu katika hiyo ngoma. So kama unataka kujua ukweli, katazame ngoma ya Lukamba P Diddy, kila kitu kiko pale, kimefungwa kila kitu. Usitegemee Diamond Platnumz atakuja hadharani azungumze kuhusiana na issue ya P Diddy. Never ever. Issue yote iko kwa Lukamba, au vipi bwana? Na ndio maana unaona hata meneja yake Babu Tale hajazungumza mengi sana, au meneja yake nchi za nje Sallam SK hajazungumza vitu vingi sana kuhusiana na that's mchongo, that's issue. Me call me BM36. Don't forget to follow me on Instagram at itsbm36. Follow me and I follow you back.